Refresh.
Yes, okay. On to the next one. Kama ambavyo nakwambia tuko na ndugu yetu Trigger kutokea Wasafi TV. Huyu hapa ni admin wa page ya Wasafi TV. Alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walisafiri kuelekea kule Nigeria, Lagos kwa ajili ya JP 2025, Jux and Priscilla, au sio bana eh? Na tumezungumza naye mengi sana. Cha kwanza kabisa tufahamu ndugu yetu baada ya kupewa taarifa na Head of Digital Sparrow kwamba bwana Trigger unatakiwa kwenda ndani ya Nigeria, Lagos kwa ajili ya coverage ya harusi ya Jux pamoja na Priscilla. Kwake taarifa hiyo ilipokeaje?
Kwanza nilijisikia furaha kwa sababu safari ya Lagos Nigeria, unajua ni kitu ambacho nimekuwa nikikifanya mimi miaka yote. Stori za Nigeria, hizo content zao, yani ni kitu ambacho kama kwangu ilikuwa ni ndoto siku moja kuja kufika Lagos, alafu ndo mara yangu ya kwanza unajua kutoka Tanzania. Hii ni exclusive kabisa, ndo mara yangu ya kwanza kutoka Tanzania, yani ile ndo safari yangu. Kwa hiyo nilisikia furaha licha ya changamoto mbalimbali za kule, lakini ile exposure tukukutana na watu ambao wewe umekuwa tu ukiwaona kwenye pages, kwenye ma TV nini, tayari una enjoy, yani zile changamoto unatupilia mbali, yani una enjoy, kila kitu kilikuwa poa sana. Yani ilikuwa ni safari ambayo mpaka sasa hivi hapa najisikia furaha, natamani kama ningeendelea kubaki, yani harusi ile iendelee kuwa back to back hivi.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kuna vingi vimetokea kule Nigeria. Harusi imekuwa ya kitofauti. Wengine wanasema kwamba ile imefunika harusi ya Davido. Harusi ya Davido tumeishuhudia mitandaoni. Wewe umeenda kushuhudia Priscilla na Jux pale pale. Urahisi ni sawa kufananisha hizi kwamba ya Jux imefanya poa sana kuliko ya Davido?
Kila harusi nadhani imeperform vizuri katika kipindi chake, lakini pia kwa mwaka huu hakuna harusi kali bora yenye viwango kama ya Jux, au hakuna harusi ambayo imeifunika harusi ya Jux kwa mwaka huu, kwa sababu ilikuwa na vitu vingi sana, utofauti, utamaduni, ile white wedding, watu waliohudhuria tu mabilionea kule Nigeria, kina Obi Cubana, wakina Mufasa, yani matajiri mbalimbali wa kule, yani mastaa mbalimbali kina Destiny Etiko hao waigizaji, wakina Hilda Baci yule mpishi aliyevunja rekodi ya mapishi duniani akabeba tuzo ya Guinness World, yani watu kibao. Kwa harusi yani ilikuwa imebust, yani ndio ilikuwa ndo topic kubwa kule Nigeria hiyo harusi ya Jux. Kwa kifupi, kwa mwaka huu hakuna harusi nzuri au harusi ambayo imefunika harusi ya Jux.
Yo, lakini pia bwana ndugu yetu Trigger anatusanua kile ambacho ukifahamu. Bwana, unaambiwa kumbe kule Nigeria kuna changamoto kubwa kubwa sana ya umeme. Yaani umeme unakatika mara kwa mara, na moja kati ya kitu ambacho kilimsurprise yeye kwenye event ya harusi ya Jux pamoja na Priscilla ni kuna watu wengi sana wakiwa wamebeba power bank. Yaani 90% kila unayemuona kashika power bank. Mtoto mzuri kapendeza, lakini ana power bank kwa ajili ya kuchaji simu. So inaonekana kuna changamoto kubwa sana ya umeme kule Nigeria.
Kwanza wa Nigeria 90% ya wa Nigeria wana power bank. Kila Mnigeria ambaye mimi nilikuwa nakutana naye sehemu ya kazi, yani lazima alikuwa na power bank, na sio power bank ndogo, power bank kubwa, bonge la power bank Yeah, na sio waandishi wenzangu tu ambao wa kule Nigeria ambao nilikutana nao, na watu wengine pia mashuhuri, yani wana power bank zao.
Kuchajia simu.
Kuja kufuatilia ni kwa nini, kumbe kuna changamoto ya umeme. Yani wanapitia shida ya umeme kila saa, umeme dakika 15 ukae unakatika. Kwa ile pale, yani kila mmoja anabidi awe na power bank yake iko full charge, wengine power bank mbili mbili, tatu tatu, kwa ajili tu ya backup ili aendelee kufanya kazi yake, na wanathamini, wanaipenda kazi yao. Kwa hiyo yani wako full packed. The way alivyokuwa anashambulia matukio, wako sharp nini, kwangu mimi imeniinspire sana, nimejifunza vitu vingi sana. Kwamba kuna moja ya story pia ambayo nishawahi kuifanya ya babake Davido, ambayo amekuja au amekamilisha mradi wake wa umeme wa trilioni 5.2. Hiyo ni kufuatia changamoto yake ya ni kufuatia na changamoto ya umeme huko Nigeria. Kwa hiyo hivi karibuni amekamilisha mradi wake wa umeme wa trilioni 5.2 na unauzwa kwa bei nafuu tofauti na ule wa NEPA. NEPA hiyo ni shirika la umeme wa Nigeria. Kwa hiyo kule wao wanadai wanazingua NEPA nini na nini. Kama ushawahi kusikia hata wimbo wa Tekno anaimba NEPA no bring light, oh, NEPA no bring light, oh. Generator one time, yeah, generator one time, yeah. Plenty greedy men, plenty greedy men for jail. Take it pro chacho, forget na de labo. Yani Tekno kwenye huo wimbo amezungumzia zaidi changamoto ya umeme. Anakwambia hivi, NEPA no bring light, NEPA no bring light. Yani NEPA hakuna umeme, shida ni nini? Generator 1 TM a year. Pale umeme unapokatika majenereta yanawasha. Kwa hiyo zinapowasha zile generator, zile kelele zinamuumiza masikio yake, ndo anakwambia generator 1 TM a year.
Yes, lakini pia bwana ndugu yetu Twiga tukamuuliza kuhusiana na tukio kubwa la Diamond kumwaga pesa, which imezua mjadala mkubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, sio tu Tanzania, hata Nigeria pia, kwenye vituo vikubwa vya TV tumeona watu wamekuwa wakizungumzia hiyo. Like wengine wanazungumzia in a positive way kwamba bwana mwana alikuwa yuko sawa, alikuwa yuko sahihi, kwa sababu tuliona pia kuna askari ambao waliwapa pesa pia dola 100 100 zile, kama mtakuwa mmekutana nayo hiyo kwenye mitandao ya kijamii, na watu wakaizungumzia sana hiyo, wengine wakasema sawa, wengine wakasema sio sawa. So tuko naye hapa Twiga anatuelezea kwa upande wake anaichukuliaje hiyo, kwa sababu pia kuna watu wamelalamika ni kama vile Diamond alikuwa anachezea pesa, kwa sababu unaambiwa amemwaga zaidi ya dola 40,000 za Kimarekani. Dola 40,000 ni kama milioni ngapi hiyo? Zaidi ya milioni 100. Si umeelewa? Amezitumia kwenye kutunza tu kule Nigeria. Kwa upande wake yeye anaichukuliaje? Amechezea pesa au ni katika harakati za kujibrand na kuwaonyesha wa Nigeria kwamba sikiliza, Simba niko nchini mwenu?
Kwanza Diamond kumwaga zile pesa hajapoteza pesa, ila amefanya investment, amewekeza pesa. Na ndo maana sasa hivi kila blog, kila page, kila kituo cha TV utasikia and the rest, the video that is making rounds on social media is showing Tanzanian superstar Diamond Platnumz. Hivyo kila kituo cha habari ndo topic. Kwa ile ni investment kwa wale wanaoelewa biashara ya muziki. Ile pale ni investment, na watu kama Wizkid, Davido, Burna Boy hawajawahi kufanya kitu kama kile, ni kitu kikubwa. Sasa ndo topic kubwa Afrika kote. So ile ni biashara, ni investment kubwa sana. Yaani jamaa yuko mbele ya muda, anafikiria kufanya vile vitu nini. Wewe mwenyewe unasikia anazungumza, yule mchekeshaji comedy Diwana amesema mwenyewe anawazidi pesa wote na hakijawahi kufanywa na Nigeria yoyote, kwamba wanafiki maisha tu hivyo malandi yao, wanatoa hadi za uongo kwa watu wao, alafu hamna kitu, anapotea mitini. Kwa hiyo jamaa yuko mbele ya muda sana, anafikiria kwenye biashara ya muziki, yuko vizuri ya.
So ukiachana kwamba tuwaze kuhusiana na kuachia ngoma kali, jua pia namna ya kutengeneza brand kwa kumwaga mwaga pesa nini, kuonyesha vitu kwenye jamii ya.
Ya, wasanii pia wanabidi wajue namna nzuri ya kutengeneza thamani yao, ukiachilia tu kuachia kazi, ngoma nini, kuna namna njia zingine pia namna wewe kuweza kujibrand, kutengeneza thamani yako na heshima yako, ukaheshimiwa, ukifika sehemu watu wanakuheshimu. Tazama Diamond alichokifanya Nigeria ni kitu kikubwa sana. Sasa hivi matokeo yake yanaonekana, watu wanalalamika amemwaga pesa, amepoteza pesa, lakini ni investment kwenye muziki. Wizkid, Davido, Burna Boy hajawahi kufanya kitu kama
Hivi ni kiasi gani unahisi?
pesa nyingi sana. Sijui ni kiasi gani, kwa sababu nitashindwa, kwa sababu kawamwagia mpaka nanili wale walinzi nje kule pesa.
Nayo pia imekuwa gumzo kwamba kuna wengine wana mtazamo tofauti mara mbili hapo. Kuna wengine wanaona kama amedhihaki jeshi la kule kwao. Kuna wengine pia wamesema wameona kama ni shukurani kwa kuona kwamba hao wamenilinda muda wote, acha ni wapoze. Na wao kama wanaona kwamba amewadhihaki mapolisi, ni kwamba kwa nini wapatie mbele ya kamera? So kila mtu ana mtazamo wake, lakini ndio hivyo wanazidi kumzungumzia.
Ni kwa sababu hakijawahi kufanyika kitu kama hiko, ndio maana imekuwa topic. Ila wangekuwa wamefanya wale wasanii wao kule au matajiri wao kule, isingekuwa topic. Kwa hiyo jamaa yuko mbele ya muda, afa anafikiria vitu vingi sana.
So nafikiri tumeongea mengi sana. Hakuna cha kuongezea.
Bwana, ukifika Nigeria kuna jolofu. Jolofu yao, mapilipili kibao wao wanaita pepe. Sio pepa, pepe. Na usipokuwa makini kuhusu vyakula vyao, unaweza ukala konokono, unaweza ukala nyoka. Kwa hiyo kuwa makini, ule nyoka wewe unaweza kadhani samaki. Yaani nyoka ule wanamkatakata, wanatoa ile mifupa yake ya ndani, wanakata lile gamba wanakuwekea. Wewe unaweza kujua samaki, kumbe nyoka. Kwa hiyo yani kuwa makini ndugu yangu. Yaani Afrika ndio chakula pendwa cha matajiri Nigeria, konokono, nyoka.
Wewe ulikula nini? Nyoka konokono?
Hata mimi sijala hivyo vitu, mimi nilizingatia ndugu yangu, mpaka jikoni nilikuwa namfuata yule dada. Kuna mdada mmoja anaitwa Eliza pale tulipofikia. Nilikuwa namfuata na kisha bana nipe samaki fried fish. Yeah, hivi.
Sawa, imekuwa noma sana bana kwenye refresh leo. Mnyamwezi Twiga ametuhadithia stories za Nigeria vile ambavyo aliweza kushuhudia. Imekuwa noma sana. Uso bana, umetisha sana mzee wangu. Asante kwa Rama, ametisha behind the camera. Lakini pia mimi nimependeza na vunja bei. Ukiangalia juu mpaka chini, hizi code zote zimezingatiwa ile ki Nigeria zaidi. Uso bana.